Hivi tunaenda kwenye kipengele cha utambulisho na tunataka tuende tu haraka haraka ili uweze kuwajua watu. Kwanza nataka tutawatambua wachungaji waliokuwepo zamani, washirika waliokuwepo zamani na watu wengine ambao wapo katika ibada hii. Jamani, amina. Kwa hiyo kabla sijaenda huko, nitambue wageni wetu ambao waliwahi kuwa washirika wa kanisa la Ebeneza na ambao Bwana amewapa neema mmeweza kuwepo katika ibada hii. Hebu na Yusufu na mke wake, hebu naombeni msimame tu. Wale wageni ambao wamewahi kuwa washirika wa kanisa hili la Ebeneza, naomba pale ulipo, naomba msimame, wengine wote wakae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao ni wageni wetu, au si jamani? Watu wa Ebeneza, si mnajua wageni wakisimama tunawafanyaje? Kitu cha kwanza tunawapigia makofi matatu, na kama kuna majirani wanasogea, wanawapa mkono, wanamwambia tumefurahi kukuona Ebeneza, karibu. Na kama unaweza kumkumbatia unamkumbatia kama anafaa kukumbatiwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tufanye hivyo, wale waliokaa nao, waliosimama nao, waliokaa pembeni mwao, waliokaa kulia, waliokaa kushoto, waliokaa nyuma, waliokaa mbele, mgeuke, msimame, mwape mikono. Alafu kanisa la Ebeneza, makofi yetu matatu, 1, 2, 3. Amen, amen, amen. Naomba hao wageni hao washirika wa zamani wa Ebeneza, naombeni washirika wa zamani wa Ebeneza. Nimrod, nimeshamaliza, ni mimi sasa. Haya, haya, Beni, ondoka. Nimrod, ondoka. Naomba wageni waje hapa mbele. Naombeni mje hapa mbele, mtugeukie huko tuwaone. Haleluya. Hawa watusalimie kwa sekunde 30. Na hizo sekunde 30 wao makini, wao wameshajitambulisha na wameshaeleza kwamba walikuwepo hapo mwaka gani na mchungaji wake yuko hapa, mmoja wapo mchungaji wake yuko hapa, wamseme nilikuwa mshirika wa mchungaji fulani.
Naomba niseme kwa niaba ya wote, maana hii ni familia yangu. Huyu ni mke wangu, na huyu mtoto wangu wa kwanza, na huyu mtoto wangu wa pili, na huyu wa pili. Huyu ni mtoto wangu wa pili, na huyu ni mtoto wangu wa pili. Kwa hiyo watoto nabo ni watatu,
Mmeelewa mke wake huyu.
na wajukuu wako pale wamebaki. Nashukuru Mungu kwamba leo nimefika hapa. Nina maneno mengi ya kusema. Tulikuwa hapa chini ya mchungaji wetu Profesa Majembe. Nimesema kwamba jembe hili lilikuwa linalima popote. Nafikiri mpaka sasa linalima mpaka kwenye mamba. Eneo hili kulikuwa ni msitu, kulikuwa ni vichaka tu, hakuna watu. Ndio maana tuliweka spika pale juu ili tuwe tunasikika huko, wajue kwamba hapa pana kanisa. Kama hamjaelewa kwa nini spika ilikuwa pale, wengine wanasema huu sio msikiti, kwa nini mmeweka hapa? Tulikuwa na maana yetu wakati huu, lakini kwa sasa naweza nikasema nikaungana na Simeoni. Simeoni alisema neno hili baada ya Yesu, baada ya siku 8 Yesu anapelekwa hekaluni, akapelekwa mikononi mwa Simeoni. Simeoni alisema neno baada ya kuona ule utukufu umemfikia. Kama hivi kwamba tunaomba sana kwamba kanisa liwepo mahali hapa na sasa lipo. Kwa hiyo sasa Bwana afanye jambo, twende mahali pengine tukatumike tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Yusuf, Mungu akubariki sana rafiki yangu. Sasa hebu niambie, ngoja nikuulize swali kwa sababu kamoja, moja, moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa hiyo Kama dakika mbili. Sasa sikiza. Uliondoka hapo ukiwa umeshazaa au kabla?
Nilikuwa nimeshazaa.
Kwa hiyo uliondoka na kwenda kukua huko.
Kulia huko.
Mungu akubariki sana.
Mwingine yuko Songea huko.
Sasa hawa watu wanataka kuto umeacha wokovu. Tunataka tujue.
Mimi bado nimeokoka, nampenda Yesu, nazidi zaidi kuliko. Kila siku naokoka, kila siku naokoka. Bado nasonga mbele kama nilivyoimba, na tuvipige vita vyetu. Si kama mtu apigae ngumi, napiga halisi, sipige hewa, napiga halisi.
Asante sana Yusufu, Mungu akubariki. Hebu mshangilieni Yesu kwa ajili ya watu wa Mungu wazuri. Yusufu anasali ICC sasa hivi pamoja na familia yake. Kwa hiyo wanaendelea vizuri. Amina. Yusufu, baada ya ibada msiondoke, nyinyi wageni wetu. Huko hapana. Wow, yuko kule mwingine. Weka mkono tu juu tukaone. Simameni tuwaone. Wengine hatuwaoni. Haleluya. Simameni tuwaone. Mara ya kwanza kabisa umekuja Ebeneza. Simama kama ni mara yako ya kwanza kuja kusali leo. Bwana akubariki sana. Asanteni kwa kuchagua kuja Ebeneza. Tumefurahi kukuona. Simameni ili tuwape kitu cha kufanya. Na Bwana akubariki sana. Amina. Karibuni sana Ebeneza. Amen. Mmekuja, kama mmekuja kwa ajili ya sherehe yetu ya leo, karibuni sana. Mmekuja kuabudu, karibuni sana. Labda umekuja Dodoma au ulikuwepo Dodoma ukasema nataka mahali ambapo Mungu ataniweka niabudu, ukasema hebu ngoja niende nikafanye window shopping Ebeneza. Sasa naomba nikutangazie window shopping imeisha, karibu umeshapata. Na Mungu akubariki sana. Amina. Baada ya ibada mtaonana na simama nikuonyeshe mtu kuonana naye. Huyu ni mzee wetu wa kanisa, ni mhandisi anaitwa Neema Nzwalile, lakini pia ndiye anayesimamia kitengo cha ustawi wa jamii na mambo mengine ambayo tumempa. Mtakutana naye na wachungaji wengine watawafuata pale, mtaonana naye. Kwa hiyo wakati wa ibada tunatoka, msiondoke. Nyewe mnaweza mkaja hapa ili muonane na huyu mama, mtaenda naye mahali mahali mkakae naye. Asante sana na Mungu akubariki sana. Asante, naomba mkae. Kuna wageni wametoka kanisa la Sayuni Mission Center, wameongozwa na mchungaji Evans Erasmus Mandela Mushi. Naomba mchungaji tupungie na mke wako, nimemwona amekaa somewhere kule, sijui kwa nini ukukaa naye huko. Mchungaji Mushi alitokea hapa, ndiye anasimamia kanisa la Nzuguni lile ambalo sasa hivi liko chini ya Ebeneza mpaka tutakapokabidhi kwa shemasi, kwa mzee wa kanisa, nani, kwa mwangalizi wa section ya Mlimwa, si ndio? Section ya Mlimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yuko na aliniambia kwamba wao leo watakuja na washirika huku kwa ajili ya kuja kuadhimisha miaka 25 ya kanisa la Ebeneza, kwa sababu sasa hivi ndio kanisa ambalo tuna support ile kanisa lao, na yeye ametokea hapa. Nakumbuka jinsi alivyotoka hapa kwenda kule kwa ajili ya ile kazi, na tunamshukuru Mungu ile kazi inaendelea. Naomba washirika wa Ebeneza msimame, watu wawaone, tumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Zeka, kanisa limeanza kuonekana. Haleluya. Hebu tupigieni watu wa Ebeneza, watu wa Sayuni. Piga makofi matatu, 1 2 3. Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki sana, na mnafanya kazi nzuri. Mchungaji, Mungu akubariki, akuinue na mke wako kwa kazi njema mnaofanya, na nyinyi endeleeni kumpenda Bwana. Jamani, amina. Endeleeni kumpenda Bwana, na Bwana anaenda kuwatokea. Bwana anaenda kufanya mambo makubwa. Kila mmoja anayefanya kazi kwenye lile eneo na kuhakikisha kwamba lile kanisa linasimama na linasonga mbele, atauona mkono wa Bwana ukimgusa, ukimbeba, ukimbariki. Hata mambo ambayo yaliharibika siku za nyuma, Bwana atayarejesha kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Bwana ataenda kufanya. Amen.
Na wako kwenye mchakato, wanatafuta fedha, wanatafuta uwezo ili waweze kulipa kwa ajili ya lile eneo ambalo kanisa lipo. Amekubali kutoa lile eneo litumiwe na kanisa, lakini kuna kiasi cha pesa lazima tumpe kwa ajili ya kubadilisha lile eneo ili aweze kukaa mahali pengine, kwa sababu pale ndio nyumbani kwake, kuna nyumba yake na mahali anapoishi. Lakini kitendo tu cha kusema moyoni mwangu, mimi nataka ile eneo kanisa la Bwana lisipotee, huyo mtu mpaka tunamuonea wivu kwa jinsi Bwana atakavyotembea naye. Na Mungu ambariki sana. Na sisi tutawaunga mkono, tutawasaidia kwa kadri Bwana anavyotusaidia mpaka kile kiwanja kipatikane, kinunuliwe, na huyu abarikiwe, abarikiwe, ainuliwe na Bwana, na kazi ya Mungu iendelee mbele. Mpeni Yesu makofi mengine. Asanteni, mnaweza mkakaa. Baada ya utambulisho huo, sasa tuje kwa wachungaji, na ingawa kwenye historia tutakayoisoma tutawataja, lakini sasa tuwataje mkiwa mmeshawajua. Jamani, amina. Kanisa hili lilianza mwaka 1999 katika eneo kule Kikuyu, sehemu muhimu tunaita siku hizi Kigamboni, na lilianza kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu Merrick M. Zito. Na Merrick M. Zito sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni missionari. Yeye ndiye alianza ile kazi kule akiwa na mkuu wa chuo wakati huo Daktari Ezekiel Anyitike Mbwilo. Dr. Mbwilo, please naomba usimame. Alafu naomba ututambulishe Merrick M. Zito. Wakati alikuwa mwanafunzi wako sijui, na ukamtuma na ukamtia moyo kuja kuanzisha kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Merrick Zito ndio huyo hapo. Hebu mpeni Yesu makofi jamani. Unajua miaka 25 sio kitu cha mchezo. Alafu Mungu amemlinda mtu aliyekuwa wa kwanza kufanya hiyo mission, hiyo outreach kule. Alikuwa ni Mbwilo na Merrick Zito. Zito alikuwa na huduma umisheni na anayo mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na akakaa pale kidogo, akasikia moto wa umisheni, akaondoka. Si ndio? Kwa hiyo akaondoka. Merrick Zito ukaondoka, rudi kwenye kiti chako. Mungu akubariki sana. Akaondoka. Amina. Alipoondoka na Dr. Mbwilo naye alikuwa anasimama pale, si ndio? Akawa anafikiria cha kufanya, akamleta Samuel Kipunde. Ndio alimleta? Mtambulishe tena. Akamwambia Samuel Kipunde, njoo. Hawa watu wana nafasi yao kuongea, mimi nawatambulisha tu kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Samuel Kipunde anatoka kwenye milima ya kule Kilimanjaro, Kilimanjaro upande wa kusini mwa Kilimanjaro kunaitwa Upareni, lakini akaja akasimamia kanisa huku Dodoma na Bwana akamtumia kwa sehemu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati Kipunde amepata fursa nyingine aliyopewa na viongozi wa kanisa letu, kwa sababu yeye ni mwalimu wa chuo pia. Ngoja niseme kitu cha ajabu sana. Yaani kwa neema ya Mungu tuna walimu wa chuo. Yaani ukiondoka hapo katikati pana gap nilikuwa nimekaa mimi, waliokaa kuanzia Samueli, Mbwilo, Majembe ni walimu wa vyuo na ni walimu wakubwa wa chuo, vyuo vyetu vya Biblia. Ni neema ya ajabu sana. Alafu ngoja kwanza. Alafu ukienda nyuma ya mzee, kwa sababu Majembe siku hizi anaitwaga mzee, na chuo chake cha uzeni, kwa sababu amefundisha watu wengi kwa kweli. Hiyo neema amepewa, yani hiyo neema amependelewa. Tamuuliza Mungu alimpendelea huyu. Nyuma yake yuko mchungaji Isaac Edward Chalo. Hebu simama Isaac. Naye ni mwalimu wa chuo, amewahi kuwa mkuu wa chuo cha Mtama kule Lindi, naye anaendelea sasa hivi ni mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya Kipunde kupewa majukumu ya chuo, ndipo sasa wakati huo Profesa Pastori Majembe, unajua jina lake anaitwa Pastori. Ukiondoa ile Y Inakuwa pastor au pastor. Jamani, mnanielewa eh? Sasa babake mimi sijui ilikuwaje. Alafu ametoka Sumbawanga huko mkoa wa Rukwa huko. Na kule kutafuta watu waliokoka kwa enzi hizo, aliokoka huyu ilikuwa ni shida kidogo. Si mnajua watu wa kule walikuwa wanajulikana kwa sifa gani? Lakini sijasema ni ukoo wa babake, mimi sijui. Lakini baba yake akamwita pastori, manake wa kichungaji chungaji. Manake babake alimtabiria jambo zuri. Amina. Ndiye aliyechukua nafasi baada ya Kipunde kuondoka. Yeye akawa ametoka Korea, alikuwa ameenda kusoma shahada ya uzamivu au PhD, akarudi na akawa na nia ya kusimamia kanisa, wakamleta hapa. Naomba mtambulishe Dr. Mbwilo tena kwa mara nyingine. Sasa Majembe akakuwepo hapa, amelitunza kanisa kwa miaka mingi kuliko hao wengine wote. Ikafika wakati akalazimika ahamie Dar es Salaam kwa sababu muhimu za kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaongea na uongozi wa Tanzania Assemblies of God na wakaridhia, na akahama kutoka Ebeneza. Jamani, amina. Akahamia kanisa la TAG liko kule Tabata Kisukuru. Jamani, amina. Na ndipo ndio anapochunga, ni mchungaji kiongozi. Na ile kanisa limeendelea kweli. Nimeona kwenye picha kanisa amejenga vizuri mpaka tunamuonea vivu. Limeshakaa vizuri sana. Amina. Na kwa hiyo yuko kule, hapa pakabaki hakuna mchungaji. Kwa hiyo TAG wakaomba chuo wasimamie ile kanisa. Na wakati wanasimamia ndipo mchungaji Jonas Petro Mkoba akawa anasimamia hapa kwa muda karibu takriban mwaka hivi, miezi inayokaribia kuwa na mwaka. Akakaa hapa akilichunga ile kanisa na kuendeleza kazi ya Bwana mahali hapa. Mtasikia kwenye historia mambo yaliyotokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mchungaji Jonas Petro Mkoba baadaye Bwana akamtwaa. Alimuona sijui amefanania na Enoko, basi Bwana akaamua kumchukua. Wakati sisi tunamhitaji sana, lakini Bwana akamchukua. Sasa ndani ya nyumba hii mke wake yuko ndani ya nyumba hii. Watu wa Ebeneza, mnamkumbuka huyu mama? Mnamkumbuka huyu mama, mlimpenda. Jina lake ni Agnes. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina lake ni nani? Jina lake ni Agnes. Huyu mama amekaa hapa na mume wake kabla hajatwaliwa na Bwana, na mtasikia historia yao kwenye maelezo yao. Sasa unaona jinsi kanisa linavyoenda. Ndio kanisa la Ebeneza. Asante Mama Agnes, tutasema zaidi baadaye. Mungu akubariki sana. Lakini katika vipindi vya wachungaji, baada ya mzee Mkoba ndo mimi nikaja. Jamani, amina. Na nilikabidhiwa kanisa hapa na Mkoba mwenyewe. Amen, wakiwa na Mama Agnes. Lakini katika vipindi vya hawa wachungaji kuanzia Zito, Samueli, mzee Ezekieli, Profesa Pastori, wamekuwepo wachungaji wengine ambao walikuwa ni wasaidizi, na wengine wamesoma kutokea hapa, walikuwa washirika, sasa hivi ni wachungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na baadhi yao wamekaa hapo nyuma. Amina. Naomba wasimame wote alafu wasogee hapa. Huyo ni Nazareth Mwangosi, makofi kwa Yesu. Mwingine Isaac Chalo, wewe si uko mchungaji pia msaidi. Yaani ukiacha hilo tambulisho hapa, wewe sasa ni nafasi ya uchungaji wako. Wewe ulisoma, ulikuwa mchungaji msaidizi. Njoo na wewe huko, utajieleza. Wewe usije, wewe utajieleza. Sioni mwingine, sioni mwingine. Kuna mchungaji mwingine amekaa huko ambaye hatukumuona, alafu Hatukumkaribisha. Hao wamefika na wengine maybe watafika baadaye. Akina Elia Mlangali walisema wangekuja. Tulimtarajia pia Peter Ngaa angekuja na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu hapa ameshamfahamu Mchungaji Isaac Edward Chalo, huyu hapa Mchungaji Nazareth Mwangosi. Tutawapa fursa ya kuongea baadaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni mwalimu wa chuo, ni mchungaji na amekuwa akichunga, anachunga sasa hivi kule Mbweni, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Ana vitabu vingi sana ameandika, viko pale nyuma. Ana vitabu vya ndoa, kuna vitabu fulani nimeandika hapa. Anasema ana vitabu vya fahamu kuhusu kurudi kwa Yesu, ndoa ni zawadi, alafu yes, hivi hapo kurudi kwa Yesu, alafu kushindana kwetu, hiki ni kitabu cha vita vya kiroho, alafu ndoa ni zawadi. Huyu ni mwalimu mzuri sana wa ndoa, na Ebeneza hatutamkosa huyu, tutamleta tu hapa. Alafu kuna kitabu kizuri sana, Usichana ni Hazina. Yaani Ebeneza tunataka tuwe na wasichana design ya Maria wa mama yake Yesu. Jamani, amina. Mpaka watu wanagongana huko kwamba nataka nikachumbie Ebeneza kwa sababu kuna akina Maria wengi. Wasichana wa Ebeneza nasema nataka tuwe kama Maria, sema amen. Hivi vitabu vyote viko hapo nje na utavipata. Jamani, amina. Asante, naomba mkae. Mungu awabariki sana. Pigeni makofi mengine. Sasa kabla tujasoma historia, tuna matukio yafuatayo. Kuna tukio la kusoma historia, afu baada hapo tuna keki ya miaka 25 na miaka 85 ya TAG. Alafu tunatoa cheti na tuzo kwa kila mtu hapa, hao wachungaji wa zamani, kutambua kazi walioifanya kwa ajili ya Ebeneza, hao wachungaji ambao wamepita Ebeneza. Jamani, amina. Tutatoa cheti na tuzo, alafu na baadaye tutasikiza shuhuda zao, na mwisho mmoja wapo atatupa neno la shukrani. Waingereza wanaita the vote of thanks. Jamani, amina. Lakini mpaka tufike huko muda umeshakuwa sio mzuri sana kwa mchungaji Majembe. Kwa hiyo ninaomba nimpe fursa atusalimie, aongee kwa muda atakaotumia mwenyewe, kwa sababu akitumia muda wake mwenyewe akajichelewesha mwenyewe, hiyo haituhusu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru mchungaji kiongozi, naomba tuendelee kushikamana pamoja naye. Jamani, amina. Anachokisema kitekeleze, na ndio baraka yako inavyokuijia. Mchungaji, nashukuru sana kwa mwaliko, kwa kunialika na kuja hapa. Unaweza ukaenda kukaa sasa. Niongee kwa kifupi. Mchungaji Zito ni missionary, tutakiwa tumuite mtume hasa, Apostle Zito, kwa sababu baada ya kukabidhi kazi chuoni kwa Dr. Mbwilo, yeye alikwenda Mwanza kufungua tena kazi. Tunakushukuru sana Mchungaji Kipunde, tunakushukuru na mke wako. Mke wako hivi amesimama? Ehe, Sayuni. Asante sana. Na tunamshukuru sana Mchungaji Mbwilo kwa maono mliokuwa nayo kama chuo, na haya ndio matunda yake. Mchungaji Chalo ndio mchungaji wangu wa kwanza msaidizi akiwa hajaoa, na tulienda Sumbawanga mimi na yeye kuhakikisha kwamba anabeba jiko kule, na tumefanya naye kazi sana. Nimemtambua kama mtu wa Mungu na mcha Mungu na mchungaji ambaye ni mtiifu sana. Na baada ya pale majukumu yalipoongezeka aliondoka, Tukapata wachungaji wengine wasaidizi kama mtakavyopewa kwenye historia. Lakini Yusufu tulimleta kutoka Songea, kwa anafanya kazi kule, na tukamwita tukamwambia njoo angalia mazingira. Alipoangalia tukiwa pale Kigamboni, akainamisha kichwa hivi, afu akasema nimekubali kumwitikia Mungu. Akaja na kutokea kwaya moja ambayo tulikuwa nayo pale ndogo, na sehemu kubwa ile kwaya ilikuwa ni watoto wake na watoto wangu. Mpaka naondoka hapa tulikuwa tumefika kwaya nadhani 8 hivi. Mimi ni mtu napenda kwaya, na kule Dar es Salaam ukija tuna kwaya sasa, nilikuta kwaya 3, tuna kwaya 12, na ya 12 mimi mwenyewe naimba. Muda ututoshe. Mchungaji Mbwilo ameshaeleza kwa nini tunafanya maadhimisho, na naomba kusema tu hivi, kama kanisa la TAG linataka kuendelea katika hali ile ile ya uanzishaji wake, likiwa linatawaliwa na kuongozwa na Mungu Baba wa mbinguni, kama kanisa la TAG Ebeneza ECC miaka 25 mingine, alivyosema mchungaji Engineer Mkenda kwamba watoto wetu watakaokuwa wamechukua nafasi waendeleze ule moto. Mambo yafuatayo ni muhimu kuyazingatia, na nakutajia mambo haya ya muhimu sana uyaandike kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya kusanyiko hili na TAG kwa ujumla. Sisi ni Wapentekoste na ni lazima tutunze upentekoste wetu. Na ili tutunze upentekoste wetu ni lazima tukae kwenye vijina 7 vya upentekoste. Vijina 7 vya upentekoste. Na nimeainisha kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume vijina 7 7. Na kutajia tu, I'm not going to comment on them, wala I'm not going to preach. Lakini nakutajia tu. Kijina 7 cha kwanza ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunahimiza TAG kwamba kila anayempa Yesu maisha na kuwa mwanachama wa kanisa letu ajazwe na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, kujitolea kwenye uinjilisti na umisheni. Devoting yourself to evangelism and mission work. Hivi vitu vilikuwa ni kama driving force of the early church. Jambo la tatu, imani imara na thabiti. Imani imara na thabiti uwe nayo. Maona tumepewa wimbo wa kwanza kabisa hapa na nilikuwa naupenda sana huo wimbo. Na ndugu yetu hapa mwalimu wetu wa kwanza. Jambo la nne, taraja la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Taraja, the anticipation of the second coming of Christ. Hii kila mtu anahitaji kuwa nayo. Ukijisahau tu unatoka kwenye njia na parapanda kilia mbinguni huendi. Jambo la tano, ibada yenye hamasa na uwepo wa Mungu. Na huu ndio mzigo wa mchungaji Mkenda. You can see alivyo invest hapa kwa ajili ya muziki, kwa sababu anataka ibada iwe yenye hamasa, lakini pia ina uwepo wa nani jamani? Wa Mungu. Ibada namna hiyo Mungu anatembea katikati yake na watu wake wanaendelea kuimarishwa na Mungu anafanya matendo makuu na kukutana na mahitaji ya watu. Jambo la sita, ushirika wenye nguvu na mshikamano wa viwango vya juu. Ushirika wenye nguvu na mshikamano kwa viwango vya juu. Tunaliona kanisa la Matendo ya Mitume lilishikamana. Kulipotokea jambo lolote, Biblia inasema wakakusanyika Wakamwomba Bwana, na mahali walipokuwa wamekusanyika pakatikisika. Na kisha Mungu akafanya kazi pamoja nao katika wakati wao. Jambo la mwisho na la saba, upenzi wa neno la Mungu na kuliishi. Upenzi, fall in love with the word of God and live the word of God. Kwa hiyo ishi neno la Mungu, lipende neno la Mungu. Mambo haya saba yakifanyika, I'm quite sure kwamba miaka 25 ijayo Ebeneza Christian Center mtaendelea kuwa moto na mlio hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema haya, anawaletea salamu kutoka kwa mke wangu. Amewasalimu sana, alipenda kuwepo lakini hali ya afya haikuruhusu, na naomba niwaage kwa sababu ya jambo ambalo liko mbele yangu. Saa 2 usiku nina kikao huko Arusha na sasa nahitaji kusafiri. Mimi nimejaa furaha na shukurani, nilitaka nikae hapa mpaka mwisho kabisa. Alafu kila mmoja ikiwezekana angenipa fursa mchungaji, nimshike mkono, nimwambie hongera sana kwa kukaa kwenye kanisa zuri la Ebeneza Christian Center. Karibuni Dar es Salaam.
Usiondoke. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Profesa Pastori Michael Majembe ambaye amekuwa mchungaji hapa baada ya wachungaji waliotangulia. Yeye ni watatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini lazima tutamke maneno haya. Majembe alipopewa kanisa likiwa kule Kigamboni, alijiongeza, ndiye aliyeomba ili eneo la hiki kiwanja mnachokiona chote hapa na kile cha pili kule juu. Hiki hapa kina square mita 7,700 na kile juu kina square mita 6,000. Ni viwanja vikubwa, aliviomba kutoka CDA, na baadaye huu mradi wa kuanza kuweka kanisa hapo kaanza, na hii kazi tunaiona aliiendeleza kutoka kwa Zito Kipunde na kina Mzee Mbwilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa bidii hiyo, na eneo hili lilikuwa ni eneo gumu, eneo la kichawi na giza. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa. Asingekuwa anasafiri ningeeleza mambo yake mengi. Tunatembea kwenye kazi ya Zito ambayo Bwana alimsukuma kuifanya wakiwa na Dr. Mbwilo. Tunatembea kwenye kazi ya mchungaji Samueli Eliakimu Kipunde ambaye aliifanya mahali hapa. Tunatembea kwenye kazi aliyosimamia Majembe, akaiendeleza kazi ya mchungaji Zito, kazi ya Samueli na mzee Mbwilo. Tunatembea kwenye kazi zao, na baadaye akaja mchungaji Mkoba akaiendeleza hii kazi, kafanya na mambo mengine mtasikia kwenye historia. Tunatembea kwenye kazi zao. Kuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Bwana kwa ajili yao. Hebu semeni amina. Sasa kwa sababu anaondoka, tuliandaa kufanya kama ifuatavyo. Kwa hawa wachungaji waasisi hawa pamoja na wasaidizi kuna sehemu yao, hawa waasisi hawa tumewaandalia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, tunawapa tuzo ya kutambua utumishi wao kwa ajili ya kanisa la Ebeneza. Cha pili, tunawapa certificate, cheti pia na chenyewe kinatambua utumishi wao. Ile tuzo atakuwa inaweka pale, certificate mtaweka kwenye ubao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, amina. Lakini jambo la tatu, tunawaombeni. Ili kanisa sasa hivi ni kanisa la, umeona kwenye mabango yetu, ile ndo maono ya ile kanisa mpaka Yesu arudi, kanisa lenye afya na mguso mkubwa, Healthy and High Impact Church. Healthy and High Impact Church. Hiyo ndo maono ya ile kanisa. Utume wetu uko pale kutumiza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuhubiri Injili kwa mataifa yote na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo. Vision values 5. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo kila mwaka tunatengeneza mipango kazi na tunatengeneza vitabu. Moja ya zawadi tunayokwenda kuwapa wachungaji wote mliofika hapa, tunakupa nakala ya mpango kazi wa Ebeneza ili ukisimama mahali uendelee kuomba maono ya kanisa hili miaka mingine ijayo yapate kutimia.
Jamani amina. Jamani amina. Na mwisho hatutaacha kushukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu kwa dhabihu huwa tunazipeleka kwa makuhani. Hao ndio makuhani wetu. Sisi tumekuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaomba sasa Joel mletee hivyo vitu ili tuweze kumkabidhi mchungaji Majembe ili tumruhusu aendelee, alafu sisi tuendelee na ratiba yetu kama kawaida. Haleluya. Nipe tuzo. Hii ndio tuzo tunaowapa. Very nice one. Utumishi uliotukuka kwa kanisa la ECC mwaka 2003 mpaka mwaka 2003 mpaka mwaka 2019. Bwana akubariki sana mzee. Pokea tuzo yako mzee. Utaiweka mahali pale as a recognition kutoka Ebeneza katika siku hii ya kusherehekea miaka 25 ya kanisa la Ebeneza. Lakini pia tunamtunuku certificate, cheti cha kutambua huduma kwa Bwana. Uongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ebeneza Christian Center unakutunuku cheti hiki Reverend Professor Pastor Michael Majembe kwa kutambua moyo wa kujitoa kuwa dhabihu, moyo kuwa dhabihu kwa Bwana na kutumika kwa moyo ukiwa kiongozi, mchungaji kiongozi wa kanisa la ECC na kutumia rasilimali na ujuzi wako kufanikisha malengo ya Kristo kwa kanisa kuanzia 2003 hadi 20. Tunakushukuru sana na Bwana Mungu akubariki. Imesainiwa na mchungaji mhandisi Julius Mkenda, mchungaji kiongozi, tarehe 28 mwezi wa 4 2024, na imesainiwa na katibu wa baraza la wazee Daktari in making, Dr. in making Andrew Keha Kuko. Hiki hapa ni kitabu chetu cha mpango kazi wa mwaka 2024. Kina malengo, kina bajeti, kina kalenda, kina maombi ya mwaka mzima na kina utaratibu wetu wa mkazo kila mwezi, mkazo wa kiroho wa kanisa letu umelenga nini. Hii kitabu kikichukua kina mafundisho, kinaongea kwa habari ya ushirika, kinaongea kwa habari ya maono, kinafafanua mambo makubwa. Utajifunza mambo. Hiki kitabu kikichukua chenyewe ni shule ya kukufundisha mambo ya kiroho ya Biblia na pia mipango yako binafsi. Hivi vitabu vipo na tunavyo, na kila anayekitaka kitabu unakinunua kwa 5,000 unaondoka nacho. Tunamkabidhi profesa. Profesa ununui, umepewa. Tunakuomba uombee kanisa la Ebeneza kwa kunyanyua mpango kazi wetu. Mwisho, mzee wenu kuhani, na umekuwa kuhani wa hili kanisa, umetutangulia, karibu. Mpe Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vimemalizika eh? Basi utaviweka vizuri kwenye bahasha, utamtunzia.
Jamani, hongereni. Nawashukuru sana sana kwa namna ambayo mmeifanya kututambua, na huenda asiwepo mwingine atakayeongea zaidi kwa sababu ya muda. Nilisahau orodha ile itakuja ya wachungaji wasaidizi wote waliofanya kazi na sisi hapa. Baada ya mimi kwenda Marekani nadhani 2000 na waziti 9, alikuja mchungaji Mwangosi pamoja na Ngilisi kufanya kazi na sisi hapa, na baada yao alikuja mchungaji Ngaa, hayupo. Namshukuru sana Mwangosi kwa kazi nzuri, naomba uwafikishie wenzako ambao tulifanya hapa. Ilikuwa kazi nzuri sana, na baadaye akaenda kushika kanisa Kisasa pale, na lile kanisa linaendelea tu vizuri chini ya Dr. Hamuli.
Mimi naomba nisapoti mpango kazi wa mwaka huu. Nitatuma shilingi 500,000.
Hiki unapoondoka, hebu nyosha mkono hivi. Bwana mbariki anaposafiri. Bwana akulinde, damu ya Yesu kufunike, ukaendelee kuwa mshindi. Bwana akupe kibali na akupe hekima na maarifa ya kusema mbele za watu na kutoka mbele zao kama alivyompa Solomon na zaidi, katika jina la Yesu Kristo, amen.